Pengine kwako una utathmini vipi mchezo wa Simba na Azam?
Ni mchezo mgumu, yani hauwezi kuwa mchezo mwepesi regardless kwamba Simba amekuwa akipata matokeo mazuri recently dhidi ya Azam, lakini anakwenda kukutana na mchezo mgumu mbele ya Azam. Na ukitazama Azam amekuwa na ups and downs ndani ya mechi. Mwanzo alionekana kama amejipata chini ya Taoussi, lakini bad enough kuna hapo katikati ameanza kidogo kusuasua dhidi ya Pamba, dhidi ya Coast ameshindwa kupata alama zote tatu. Dhidi ya Pamba hajapata hata alama, dhidi ya Coast walau kaondoka na alama moja. Kwa hiyo imeonekana kabisa kwamba hayuko kwenye wakati mzuri. Unapogeuka upande wa pili, Simba kwenye mechi takriban 12 amedondosha tu alama mbili mbele ya Fountain Gate, lakini kwingine kote amekuwa akipata alama. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye current form unaona kabisa kwamba Simba yuko kwenye fomu nzuri. Sasa anakwenda kukutana na Azam ambao wana yahitaji matokeo kwa namna yote ama nyingine, lakini bad enough ni kwamba Simba anahitaji alama tatu zaidi kuliko Azam. Kwa nini nazungumza hivyo? Ukitazama gap ya Azam dhidi yake na Black Stars kidogo ni kubwa, kwamba anaona kabisa kuweza kufikiwa si rahisi. Lakini tena ukija ukatoka hapo ukaitazama gap ya Azam na Simba nayo ni kubwa. Kwa hiyo Azam sioni kama sasa hivi atakuwa tayari yuko kwenye race au yuko kwenye matamanio ya kupata ubingwa au ya kuweza kusema kwamba nipate hata nafasi ya pili. Kikubwa anachokitazama ni kuweza kushiriki michuano ya Afrika, na kushiriki michuano ya Afrika anahitaji namba 3 au namba 4. Yuko kwenye namba 3, wa namba 4 tu kumfikia shughuli. Je, wa namba 4 atakuja kumfikia lini ili wamuondoe watu wawili aweze kufika nafasi ya 5? Kwa hiyo ni kama ameisha stick kwenye eneo ambalo ana uhakika na kile ambacho anakifanya. So anaweza akaona mchezo wa Simba ukawa mgumu kwake, asiutake into account to that extent, labda kuamua kujenga heshima kwamba okay, tumekuwa tukipoteza mara kwa mara mbele ya Simba, tunahitaji kupata ushindi mara hii. Lakini kusema kwamba ana uhitaji huo watakwenda kufight kwenye huo mchezo, silioni hilo. Lakini unaporejea kwa upande wa Simba, Simba yeye anahitaji hayo matokeo kwa namna yoyote ile ili aendelee ku compete mbele ya Young Africans. Anahitaji kushinda kwa sababu kwa namna yoyote ile akidrop points anakwenda kumtengenezea urahisi Young Africans wanapokwenda kukutana kwenye mchezo wa derby. Kumbuka huo mchezo Simba atakachokuwa anakihitaji kama akiwa ameshinda michezo yake kabla ya kukutana na Yanga, atakuwa anahitaji hata sare ili aendelee kusimama pale juu, then msimu utabaki kila mtu ashinde mechi zake. Lakini ikitokea amedondosha alama kwa namna moja ama nyingine, atakuwa anahitaji ushindi kwenye huo mchezo, kitu ambacho kitaongeza pressure ya mchezo na kufanya mchezo uwe mgumu. So ukiweka into account, unaona Simba anahitaji mchezo zaidi. Ukija kwenye technical aspect, bado mimi nawapa nafasi kubwa Simba. Kuna namna ambavyo ndani wameweza kuwa na mwendelezo mzuri, though kuna makando kando mengi. Kuna nyakati ambapo Simba wanashinda, unaona kabisa hawakuwa na mchezo mzuri. Yani hatuwezi tukaficha ficha mchezo dhidi ya Namungo, Simba hawakuwa kwenye fomu nzuri, yani hawakucheza kwa quality ile ambayo una expect au tumezoea kuiona.
Haya. Na ushindi wote ule she.
Sasa ushindi si umeuona wenyewe, ushindi wenyewe mpaka watu watiwe pressure, mambo yawe mengi ndio waje kushinda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba hawakucheza kwenye quality ile. Sasa kama wamekuwa na kupanda na kushuka, it means ule mchezo utadepend nani ataamka vizuri. Lakini Simba akiamka kwenye klasi yake, akacheza kwenye quality yake, still anaweza kucompete mbele ya Azam na akaweza kufanya vizuri. Azam kwenye eneo lao la ulinzi wamekuwa na mabadiliko makubwa hivi karibuni, yani wamekuwa wakibadilisha badilisha wachezaji, kitu ambacho pia kinapelekea ile kupata clue ya kwamba hawa wanacheza hivi kwenye eneo la ulinzi inakuwa ni ngumu. Lakini the same applies Azam wanakuwa na wakati mgumu kuweza kumonitor, kwa sababu nyakati umemtumia huyu, nyakati mwingine umemtumia mwingine, ina maana ni kikosi ambacho kama vile hakijapata utulivu kwenye eneo lake la ulinzi. Lakini pia hata pale juu Nasoro Saduni alianza vizuri, lakini ile move aliyokuwa anakwenda nayo ni kama imepotea. Unaona hadi mwalimu sasa hivi anajaribu kumjaribu Blanco, wamemuongeza Sereli ambaye ndo anaonekana kuongeza nguvu, mchezaji kutoka Dodoma Jiji, toka ameingia Azam tayari amefunga bao moja, lakini pia anapokuwa kwenye mchezo unaona akilazimisha, lakini still anatokea bench. Kwa hiyo mimi bado ninasubiri, yani ni namna gani ambavyo ile approach ya mchezo ndio inaweza ikakuwa na faida kwenye nani anakwenda kuondoka na alama tatu. Lakini ukizunguka kwa kiasi kikubwa kuanzia historia hivi karibuni mechi, lakini pia uhitaji wa alama tatu, unaona kabisa kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kuweza kuondoka na alama zote tatu ukilinganisha na Azam.
Sawa. Mchezo huu unakuwa ni mchezo ambao Simba na Azam wanauendea kwa namna gani, Chisano?
Mimi ninaamini timu zote zina uhitaji wa hizo alama tatu. Mimi siamini kwamba Simba peke yake anazihitaji, hata Azam anazihitaji pointi tatu za Simba, isipokuwa ukiniambia niiweke kwenye Mizani na waona Simba timu yao ni bora kuliko Azam FC, na ubora wa Simba unajieleza kwenye msimamo tu wa ligi pale. Timu ambazo zinawania ubingwa sasa hivi wa ligi ni Simba na Yanga. Azam FC mimi kwenye mbio za ubingwa nilishamtoa muda mrefu kidogo, kwa sababu nilikuwa simuoni akileta viashiria hivyo vya kwamba yuko kwenye resi za ubingwa, na gap lililoko la alama baina yake yeye na Simba na Yanga ni gap kubwa ambalo sioni kama anaweza kuliziba. Alafu Simba Sports Club naiona timu yao muunganiko wake ni mkubwa kuliko Azam FC. Licha ya kwamba Simba inajengwa sasa hivi, lakini wana muunganiko wa wachezaji wengi katika maeneo tofauti tofauti ya uwanja, na wana wachezaji reliable kwenye baadhi ya maeneo ya uwanja ambayo ukiangalia Azam unaona hayo maeneo kwao yana miss. Kwa mfano Azam FC kwenye eneo la mshambuliaji wa kati bado kumekuwa kuna changamoto kidogo, jambo ambalo linaweza likawafanya Simba wakapata advantage, kwa sababu Azam kwenye eneo la ushambuliaji timu yao haijawa na makali makubwa. Azam makali makubwa yako kwa Jibril Sila ambaye anatokea upande wa kulia, lakini kwa Idinado ambaye anatokea kushoto. Hapa katikati kwa sababu kuna Faisal Salum pia ni sehemu ya mtu ambaye ana uwezo wa kuamua mechi.
Nana goalkeeper.
Faisal kwangu mimi ni mchezaji ambaye yuko reliable na ana uwezo wa kuanza timu yoyote Tanzania hii. Lakini mchezaji mwingine ambaye Azam unaweza ukamweka kama mchezaji wa kumidentify ni mlinzi wao wa kushoto, kijana mdogo Pascal Gaudence Msindo. Lakini ukimwangalia Lusajo Mwaikenda, sometimes yes sometimes no. Ukiangalia kikosi cha Simba, almost wachezaji wao wanaounda safu yao yote ya ulinzi, Kapombe, Chemalon, Abdulrazak Hamza, Shabalala, hawa wachezaji wote wako reliable. Azam FC paka kaja Zuzu pale ni mchezaji ambaye ameletwa kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu kina Yoro Diaby peke yao hawatoshi. Halafu sio wachezaji ambao wanakupa garantia kwa reliable kila mechi unapohitaji. Nenda kwenye eneo la kiungo, ni eneo ambalo sasa hapa ndo kuna bato ambayo naiona iko 50 kwa 50. Azam FC wana viungo wazuri wengi, Simba ana viungo wazuri wengi ukiwalinganisha na Azam. Kwenye eneo la ushambuliaji, Simba ana washambuliaji hatari zaidi kuliko Azam. Simba ana Mpanzu, ana Jinchele wa na Kibu Denis, ambao ukiwapeleka Azam FC hawa wachezaji wote wanaweza wakaanza kwenye eneo lao la ushambuliaji. Wanaye Ateba ambaye Azam hawana mshambuliaji ambaye anafanya vizuri, anacheza katikati, amelazimika kutumika Saadun. Kwa hiyo kwangu mimi nikiangalia mizani ya mechi, nikivipima vikosi, naona Simba wana nafasi kubwa kwenye huu mchezo kuliko Azam. Though Azam FC anaweza akamsurprise Simba kwa sababu mpira unaweza ukaja mwalimu kama Rachid Taoussi akaja na njia zake ambazo anaamini zinaweza kumpa matokeo akawa surprise Simba, lakini so far nikiangalia vikosi viwili naona vyote vina uhitaji wa alama tatu, isipokuwa Simba mimi kwangu nampa kipaumbele kwenye mechi dhidi ya Azam kwa sababu naona timu yake ina muunganiko kuliko Azam FC.
Azam kuna kitu kimoja ambacho huwa wote mwisho wa siku tunakujaga hapa tunamsifia ama tunazungumza tu kwa chini chini ama kwa kawaida kwamba Azam inaweza ikawa na timu nzuri, lakini wamshukuru sana yule mlinda mlango wao
Mustafa
Mustafa
Mustafa, yes.
anachoma yule,
Yaani anachoma, lakini kuna muda mashambulizi yanayopewa hata yeye mwenyewe unakaa pembeni unasema ni sawa.
mimi simuamini.
Sasa unajiuliza hiyo quality ambayo unaizungumza
Yaani mimi
kwa mfano
hapa, kwa sababu kuchoma kuanzii kwake binafsi, kuchoma kunaanzia kwenye no, hata kwenye eneo la ulinzi.
timu nzima
Basi tuweke tu kuidentify basi migawanyo ya majukumu, tuanze na hapo kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu kuchoma kuna wakati mpaka unajiuliza hawa mabeki wako wapi?
Mustafa Mohamed ni golikipa mzuri, mimi wala sikatai, lakini sio golikipa ambaye pia ananipa garantia ya kumwamini asilimia hata 90. Mimi siwezi kumwamini. Nikirifaa mechi ya Azam dhidi ya Tabora walopoteza kule Tabora, cross ambayo ilipigwa wala ilikuwa ingii golini, kipa kaisaidia ikaingia golini. Amekuwa na makosa mengi ya kwake yeye binafsi ambayo huwa yanaigharimu timu. Of course ni goalkeeper ambaye ana msaada mkubwa Azam, anawasaidia.
Kama mechi ya juzi na Coastal, kama mnakumbuka vizuri.
Like, sawa, ni goalkeeper mzuri, mimi sikatai.
mechi ya Coast kweli alishambuliwa.
Yeah, sasa huwezi ukaona goalkeeper ambaye ana mechi na mechi ndo anakupa matokeo. Hayuko reliable maana yake. Ukiona goalkeeper ambaye yuko reliable maana yake ana uwezo wa kukusave anytime anywhere. Haya, Mustafa Mohamed sio goalkeeper ambaye anaweza kuwasave Azam anytime anywhere. Ni goalkeeper ambaye anaweza kuwasave Azam sometimes ndo anawasave Azam, sio kila wakati. Kwangu mimi Mustafa Mohamed ni goalkeeper mzuri, lakini bado kumweka kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi yao dhidi ya Simba kwangu inakuwa ngumu. Labda amke vizuri, lakini amekuwa na makosa mengi individually ambayo yanajitokeza. Kwa mfano, Djigui Diarra juzi kafanya kosa pa mechi dhidi ya Singida. Watoto tumeshangaa, Djigui Diarra naye anakosea hivi? Lakini mimi vile angekosea Mustafa Mohamed, ningeona tu ni kawaida kwa sababu huwa anakosea mara nyingi.
Sawa.
Unajua Azam kitu ambacho wanakiface, kwa mfano ukiwa ni top quality team, let's say like Young Africans au Simba, mpaka uone mlinda mlango amehusika inatokea tu mara chache chache kwenye mchezo, kwa sababu ya quality ambayo ameshajitengenezea. Una expect kwamba mara nyingi inakuwa ni a game of one half, wao wakishambulia zaidi. Lakini kwa upande wa Azam imekuwa tofauti. Nadhani ndio maana wamekuwa wakibadilika badilika mno kwenye eneo lao la ulinzi. Sasa hivi unaona mtumia Zuzu pamoja na Yoro, lakini kuna nyakati ambazo ulikuwa unaona wanatumia defense line nyingine kabisa tofauti na hao ambao wanawatumia kwa sasa. Why? Kwa sababu wanaona haikubali kufanya kazi, lakini pia wangefanyia kazi kwenye eneo la wingbacks. Wingbacks wao ni wazuri, lakini aina ya uchezaji ni kama wanakuwa tu confident kwenda juu kuongeza idadi ya washambuliaji, kutengeneza numeric advantage kule juu, wanasahau kurejea kwa wakati. The sorts of Nathaniel Chilambo, Pascal Msindo, at the end of the day wanawapa wakati mgumu kwenye eneo la katikati la ulinzi. Pia Bitegeko naye anakuwa na kazi, kwa sababu kuna muda ambapo inabidi arudi kuwa na maka yale maeneo. Mwisho wa siku ina maana eneo la ulinzi linaulizwa maswali magumu, eneo la goalkeeping linafikiwa zaidi. Kwenye kufikiwa zaidi, wamekuwa pia wakibadilisha badilisha magolikipa, ingawa Mustafa ameweza kustiki kwa muda, lakini bado mimi hajanishawishi kwa kiasi hicho. Yes, anakuwa kuna mechi anafanya vizuri, lakini still is one of the goalkeepers magoli ambayo anafungwa yanashtua kweli kweli. So bado anahitaji kuongeza nguvu, na unakwenda kukutana na ruthless Simba Sports Club, it means lazima uwe kwenye quality ya juu. Ukiteleza kidogo, then nafasi kubwa ya kuweza kuconcede bao ipo.
Kuna kitu kimekugusa kiasi gani katika mwaka huu mmoja Chisano?
Imenigusa katika mlengo wa kunikutanisha na watu mbalimbali, hususan watu ambao wanafuatilia vipindi vyetu vya michezo. Kipindi cha michezo kama hiki cha Bao la Asubuhi kimefanyika nje ya studio. Utakumbuka ndani ya mwaka mmoja wa Bongo FM, Bao la Asubuhi kama kipindi chetu tumeweza kukifanya kwenye mbuga kwa mara ya kwanza, kipindi cha michezo nchini Tanzania.
Nimefanya mara nyingi sana.
Hakuna kipindi chochote Tanzania kilichowahi kufanyika live kikiwa kwenye mbuga ama hifadhi. Sasa sisi Bao la Asubuhi bwana, mwaka jana mwezi wa 11, Bao la Asubuhi limeruka, sio siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu, kama siku 4-5 hivi imeruka live kutokea kwenye hifadhi ya Mikumi. Sasa hicho kilikuwa kipindi cha kwanza cha michezo, na sasa wakati tunaelekea kukamilisha mwaka, Bao la Asubuhi pia watakuwa na jambo lao jingine tena. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vimefanyika ni sisi kwenye kupitia michezo, tumekuwa na matukio mengi makubwa yakikumbukwa, hata ripoti zile ambazo ulikuwa ukizifanya moja kwa moja kutokea nje ya Tanzania ambazo zilikuwa za kimichezo ni miongoni mwa matunda ya mwaka mmoja wa Bongo FM, lakini pia kama kipindi cha Bao la Asubuhi, kampeni mbalimbali ambayo alitaja Gift Choni hapa, ya nishati safi. Hizo ni kampeni ambazo sio tu ziligusa Tanzania, zilitugusa mpaka sisi kama watendaji pia, na kwa mara ya kwanza tukapata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia hiyo hiyo kampeni ya nishati safi ya Pika Kijanja ambayo ndio imegusa maisha yangu mimi na Watanzania wengi kupitia mwaka mmoja wa Bongo FM. Pengine isingekuwepo Bongo FM na huo mwaka wake mmoja wa kuzaliwa kwake, nisingeweza kukutana na watu wengi ambao nawafahamu na nisiowafahamu, lakini Bongo FM kwangu imekuwa kama daraja kunikutanisha na watu wengi ambao wanafuatilia redio lakini pia vipindi vya michezo.
Sawa, Choni, mwaka